صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jana tulielezea namna gani kuithibitisha zina, na kulikuja suala hapa likauliziwa masala, umeshika message kwenye simu ya mke wako au kwenye simu ya mume wako ambayo haina shaka kuonesha mmojawapo amekubali kuwa amefanya. Baada ya kuelezea kwamba kuthibiti ima ni kwa mashahidi au mtu mwenyewe akubali, aje kwa hakim aseme kweli mimi nimefanya tendo la zina. Sasa suala lilikuweko, je, message ni kukubali? Tukaelezea kwamba hukumu ya message yazingatiwa katika sharia katika jambo la deni. Deni peke yake ndiyo sehemu ambayo kwamba sharia imezingatia maandishi, lakini ndoa, talaka, kuregelea haitoizingatiwa ile barua ila baada ya yule aloandika afanye nini? Atamke. Kwa hiyo mara nyingi utasikia mtu amekwambia, mathalan amemwambia binti yako, haya shika barua yako nenda zako. Yule binti asende mpaka amwambie hii barua umekusudia nini? Ameyakusudia hayo hayo yaliyomo ndani, bado yaseme, sababu anaizungumza. Maandishi hayazingatiwi mpaka afanye nini? Ayazungumze. Wewe ulipokuja kunioa binti yangu hukuoa kwa nini? Kwa maandishi. Ulioa kwa nini? Kwa kusema. Kwa hiyo ukitaka kumuacha mpaka ufanye nini? Useme. Kwa hiyo wewe waweza kumteza shere mke wako, amekupandisha presha, niandikie talaka, niandikie, mwandikie mwanzo wa karatasi mpaka mwisho, mmekuata, lakini wewe kusudia ni maandishi tu, sio lengo lako kwamba wewe wafanya nini, wamuacha. Wewe ni maandishi. Sasa atakuandikiwa, mwandikie barua hata tatu hizi, moja hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpe. Nasema tena, ona amenipa tatu, barua tatu. Barua zote tatu katika sharia la ibrata bihi, hazina mazingatiwa mpaka wewe useme bwana, mimi nimekuata na ushahidi ni hiyo barua. Ile barua haitili nguvu ulioyasema, ule usemi wako yatosha kuwa ni nguvu. Sababu lau ukija mbele ya hakim, bwana, hii barua ni yako, aloandika ni mimi, kwa hiyo mke wako umemwata. La, sasa kwa nini umeandika? Umeandika tu. Au umemwacha? Bwana, mimi Izudini nasema mke wangu bado sijamwacha. Kwani mimi nilimuoa kwa barua huyo? Mimi nilimuoa kwa kupitia kusema kabiltu, nimekubali. Kwa hiyo na leo nikitaka kumwacha nitasema nimemwacha. Haya maandishi nimeandika tu kumfurahisha yeye, lakini sikuandika kuwa mimi nimemwacha. Kwa hiyo barua, SMS kwenye simu, sijui kwenye kompyuta, umeona kwenye Facebook, kwenye nini kwenye nini, haina hukumu kisharia, ila ni neno lako wewe. Sasa anayesema Kusema lazima waje waseme tena wote waseme kwamba sisi, mimi nashuhudilia nimemuona fulani akifanya jambo fulani na fulani, na mwingine aseme vile vile. Sasa tulibakisha kuelezea hukumu ya mume na mke. Ilipokuwa zina ni jambo baya sana na kuthibitisha zina ni ngumu sana. Zina ni jambo baya na kulithibitisha ni gumu sana. Sasa mume na mke wakapewa nafasi ya kuwa mume anao haki ya kuweza kuja kusema mke wangu ameniharibia kitanda changu, na ile mimba alonayo si yangu, au na huyu mtoto alozaliwa si wangu. Si kustiriana. Tunataka tufahamu kustiriana ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, inna Allaha sitirun yuhibbu sattarina, Mwenyezi Mungu ni mwenye kustiri watu sana. Na ndipo wewe tahadhari, usikiapo mwenzako amefedheheka usiseme lile nalo mjinga halijui kuna gesti nzuri hizo hakuna atakaye kujua. La, ni stara ya Mwenyezi Mungu. Ule si ujinga wake, ni kwa Mwenyezi Mungu amempa mtihani akafedheheka. Na wewe siku ya yonda ikifika, miti yote ufanya nini? Uteleza. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu, nene alhamdulillah, Mola, kama ulivyonisitiri duniani na kuomba mwanzo unisamehe na unisitiri akhira. Kuna wengi leo wamestirika, lakini kesho watakwenda kufedheheka siku ya Kiyama. Na kuna wengi wamefedheheka hapa, lakini hawatofedheheka siku ya Kiyama. Na hakuna sitara kubwa kama kustiriwa duniani na akhira, na hakuna izara mbaya kama kuwazirika akhira. Ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alisema, yauma la yukhzi Allahu nabiyya, kuna siku Mwenyezi Mungu hatompa khizaya, si duniani, ni akhira. Mwenyezi Mungu amekanusha kuwa mtume atapata khizaya, walladhina amanu ma'ahu, na kila ule ambaye ana imani ya kisawasawa siku hiyo hatopata khizaya. Hiyo ndo siku muhimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni sitirun, apenda sana kusitiri, yuhibbu satarina. Na hadithi nyingine akatwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man satara mu'minan fi dunya satarahu Allahu yawmal qiyama, mwenye kumsitiri, au riwaya nyingine man satara akhahu, mwenye kumsitiri ndugu yake, awe ni Muislamu asiwe Muislamu, ukamsitiri kwa jambo lolote. Kumsitiri, kumnasihi hujakatazwa. Umemwona mtu afanya kosa, mwenda kumweleza shekhe, si vizuri ufanyavyo, lakini usimtangazie. Ukimsitiri na Mungu atakusitiri siku ya Kiyama. Waman tatabaa aurata akhihi, tahadhari, Mtume atuambia, na yule ambaye kwamba atakuwa kazi yake yeye tatabaa, yuwatafuta haswa, yuwafanya na research, yuwafanya na upekuzi, yuwafanya na investigation, kutafuta ila na aibu ya mwenzake iko wapi. Tatabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu hutawali na kukutafutia aibu yako. Waman tatabaa Allahu auratahu, Mtume amalizia hadithi atuambia, na yule ambaye kwamba Mungu atatafuta aibu zako, afdhahahu fi qa'ri baitihi, Mwenyezi Mungu humfedhehi mpaka ya ndani ya nyumbani yakajulikana. Ule mume ule hata hafai, ilijulikanaje wewe ulala wewe na mkeo tu? Wewe ulitafuta aibu ya mwenzako ukaitangaza. Mungu ameitoa aibu mpaka ya kwako chumbani imekuwa yajulikana. Hatari sana. Sasa juu la kuwa kustiriana ni vizuri, ila katika kuna jambo moja hapa haifai kusitiri. Sio lazima utangaze, lakini lazima ueleze. Kuna kutangaza na kueleza. Tofauti ya kutangaza na kueleza. Wewe wajua huyu mke wangu una hakika hii mimba si yangu, hapo lazima ueleze, si lazima utangaze, lakini lazima Ueleze ili asinasibishwe mtoto na wewe, na huyu mtoto si wako wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia watu wawili wanalana, yani wenye laana ni wingi, hadithi tofauti tofauti, lakini mimi hapa nataka hapa hadithi hii imewakusanya hawa watu wawili kwa mpigo. Mmoja anayemuingiza mtoto katika familia naye hayumo, mal'unun man intasaba ila ghairi abawaihi. Wa pili anayemtoa mtoto kwenye familia naye yumo. Na hai sana hutokea katika wake wenza, kumtiatia ule mumewe, wewe jikubalie tu watoto akizaliwa, we kubali tu, ule hata si mtoto wako, wajuaje wewe si mtoto wake? Kisha hapa nataka nielezee jambo muhimu sana baina mume na mke. Haya masala kwambia, mmefanya DNA bwana, imetoka sio. Je, ukikana namna ile ndio ishathibiti kuwa mke wako amezini? La, shati utumie mfumo wa Qur'ani, hakuna njia nyingine, hakuna badili. Na alhamdulillah leo imethibiti. Kuna baadhi ya watu wamefanyiwa DNA wakaonekana ni ndugu, kumbe hawayuani wao wala hawayuani wazee wao. Yajaribu kukurubisha, lakini sio hakika 100%. Hakika ni hii yaelezea Mwenyezi Mungu. Wewe una wasiwasi huyu ni wako au si wako, njia hakuna ila hii suluhisho. Suluhisho lingine lolote ukituletea wewe halijakubalika kisharia, kwa maana wewe la samahallah, mtu ameonjwa mke wake ameenda kinyume na itakiwavyo, akapata mimba akazaa mtoto. Wewe ukaja na makaratasi ya DNA, hukutumia njia hii, sisi kisharia ukifa tutamridhisha yule, atakurithi, sababu hujamkanusha kisharia, umekanusha kikanuni. Sharia njia ni hini, imma mke atarifu, mke akubali mwenyewe aseme kweli mimi nimezini na hii mimba si yake. Hapa tumejua. Lakini mke hakubali, asema hii mimba ni yako. Wewe asema bwana, karatasi za DNA zasema si huyo si mtoto wangu, bado njoo katika Qur'ani ya kwambia nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao kwamba yarmuna, rami ni kumtupia. Na hii kumwambia mtu umezini, maana kama umemtupia hili jambo. Walladhina yarmuna azwajahum, wale ambao kwamba wanawatupia, yani wanawasingizia au wanawaelezea wake zao. Walam yakun lahum shuhadau, hana mashahidi. Ikiwa kuna mashahidi kazi nyepesi, lakini huna mashahidi. Kule nyuma kama huna mashahidi tutakufanya nini? Tutakupiga mboko. Ukija ukanambia bwana fulani amezini, mashahidi unao? Sina. Mboko. Huna mashahidi ni mboko. Hukula mboko hapo, utakwenda kula mboko kiyama. Twende kusema yule fulani bwana yuenda na mkeo yule jamaa yule mwanamke yule ndio yuendeshwa na konsela wetu, utakula mboko. Kama hukula hapo utakula kiyama. Sasa ni mkeo, huna mashahidi, ufanye nini? Mwenyezi Mungu amekuwekea ndia, kwa sababu ni hatari, kuna kuthibitisha nasaba. Walam yakun lahum shuhada illa anfusuhum, shahidi ni yeye peke yake. Fashahadatu ahadihim, ushahidi wao utazingatiwa kwamba sasa ni ushahidi hunu. Arba'u shahadatin billah, aseme arba'u shahadati, ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudilia, ashhadu, nashuhudilia kwamba mimi ni mkweli, fima ramaitu zaujati, kwa lile nilalomsemea mke wangu kuwa yeye amezini na hii mimba si yangu. Ima amezini tosha, kakiwa kuna na mimba lazima uongezee na hii mimba iliyobebwa si yangu.
Manake hapo kuna masala mawili. Kuna masala kutaka kuthibitisha mke wako amefanya nini? Amezini. Sangine amezini lakini hana mimba, lakini amezini. Sasa lazima uthibitishe, useme nashuhudilia kwamba mimi ni mkweli kwa lile ambalo kwamba naelezea kuhusu mke wangu amezini. Mara nne wasema, na haya useme mbele ya hakim. Hakim ni maana ni kadhi au ni ule ambaye kwamba nyinyi mmemuita awahukumu katika masala kama hayo. Arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin. Mimi ni mkweli jamani, ni mkweli kwa hili nisemalo. Mara nne atasema namna hili, nashuhudilia kwamba mimi ni mkweli kwa lile niloelezea kuhusu mke wangu amezini. Mara nne utakariri neno hilo hilo. Ya tano, anna la'nata Allahi alayhi, na lana Mwenyezi Mungu inishukie mimi. Mwanamume atasema maneno haya mara tano, atasema na lana ya Mwenyezi Mungu initeremkie mimi. In kana min alkadhibin, ikiwa mimi nasema urongo basi laana ya Mwenyezi Mungu initeremkie. Kinyume, watu leo hujiapizia laana kwa mambo hata wallahi na laana Mwenyezi Mungu inishukie kama nilikwenda kwake au kama mmezungumza naye. Laana mpaka kwenye masala ya kuthibitisha zina na kukanusha zina. Wewe wajua maana laana? Al-la'natu huwa tardu min rahmatillah, ni kufukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa kwenye safari, kuna bwana mmoja alikuwa na ngamia wake mkorofi. Kwa ile presha ya ule ngamia kwa mkorofi, wewe ngamia wewe una laana wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, chagua moja katika mawili, tukua ngamia wako urudi zako, au watangamia utufuate sisi. Sisi hatuendi pamoja na kitu kilichofanywa nini, kimelaaniwa. Chagua moja katika mawili, ima chukua ngamia wako urudi zako, au acha ngamia tufuate sisi, lakini usitufuate sisi. Na si haimaanishi kwamba ule ngamia ile laana ilimempata, lakini kuna mmoja lazima laana itampata. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema binadamu halani ile ile laana hupanda mbinguni. Ikifika kule mbinguni, ikimkuta wale walolaaniwa yastahiki humrudia. Ikija kwamba wewe uliomlani haimstahiki, ya kurudia wewe mwenyewe. Si ndio leo kuna kitu chaitwa reflection. Wewe wapiga tochi mahala, ile tochi yarudi, manake ikipata nafasi yavuja ule mwangaza, isipopata nafasi kurudi wewe. Sio kila ukiona gari wewe piga full light. Kuna wengine wamekuwekea vioo, ile full light ya kurudia mwenyewe ukafunga wewe mwenyewe macho. Ndio laana. Ikimkuta ule ambaye kwamba umemlani, mwana laana wewe, asubiri basi, utaonekana nani mwenye laana. Ndiye yamrudia, siye ya kurudia wewe. Sasa ndio Mtume akasema lazima hapa baina ngamia na mwenye ngamia kuna mmoja itamkuta laana. Kwa hiyo wakubali, wasema baada ya mara nne, laana ya Mwenyezi Mungu inishukie ikiwa mimi ni mrongo namsingizia huyu. Kwa nini ufanye namna hiyo? Sababu ukishakujapiza laana, laana ni kubwa kuliko ile adhabu alikuwa upewe ya mboko. Laana ni kubwa kuliko ile adhabu alikuwa upewe ya mboko. Haya, sasa mwanamume akisema namna hii, ina maana tutamshika mwanamke tumtie mboko? Tushike mwanamke si mboko hasa, hawa ni kurujumiwa, ni kupigwa mawe. Mwanamke naye atakuja aanze aseme wayadrau anha aladhabu, itamwangukia yeye adhabu, itamwepuka yule mwanamke adhabu. An tashhada arba'a shahadatin billah innahu la min alkadhibin. Na yule mwanamke sasa atasema nashuhudilia kwamba huyu mwanamume ni mrongo kwa yale alionisingizia mimi katika hii zina, na kuwa hii mimba kama kuna na mimba, na kuwa hii mimba si ya zinaa, mimba ni yake yeye. Mara nne naye wasema yule mwanamke maneno kama hayo, nashuhudilia. Bila njia hii haikanushiki. Wewe kusanya DNA za ulimwengu mzima, Mimi kisharia si hata moja ile karatasi haiwezi kunionyesha kumbe mwanamke huyu mbaya. Angalia bwana, karatasi clear. Maneno haya tu matano yale imeshinda DNA. Kisha siri yao ajuao, hakika ya mambo ajuao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mume hatukupigi mboko, na mwanamke akisema mara nne akasema nashuhudilia kwamba huyu ni mrongo katika yale alionisingizia mimi katika zina, na kuwa hii mimba ni yake yeye, si ya zina. Mara nne atasema. Ya tano, wal khamisatu anna ghadab Allah. Mwanamke hajiapizi lana, mwanamke atasema anna ghadab Allahi, na ikiwa mimi ni mrongo basi ghadhabu ya Mwenyezi Mungu initeremkie ikiwa mimi nimeyafanya haya yasemayo. Hapa kuna suala muhimu sana. Kwa nini mwanamume ajiapize lana, mwanamke ajiapize hasira? Kwanza kwamba wanawake sura wapendavyo lana lana, mpaka yeye haogopi lana. Ona Mtume swalla sallam aliposema kwamba raaitu nisaa aktharu ahli nari, nimeona wanawake ndio mara nyingi ndio ingia motoni, na ndio kaona wako majikoni majikoni moto. Samahani mama zangu, lakini na hawao hawauogopi na ndio waujuao sana wale moto, manake hakuna ujuao moto kama mwanamke, lakini ndio hawauogopi. Mtume swalla sallam aliwaambia wazi, nyinyi ndio wengi mtakao kuingia motoni. Ya Rasulullah, kwa nini tuingie? Tupa makosa gani? Akamwambia tukthirna laana, cha kwanza mwapenda kukithirisha laana sana, mwana laana, mwana laana. La ilaha illallah. Badilisha maana mwana laana, mwambie Mungu akuongoze, Mungu akusuluhishe, Mungu akukuze makuzi mazuri, Mungu akupe afya, Mungu akupe akili. Asa ni lile lile tu. Mwangalie mwana kupata akili nzuri we. Ile sauti ule kijana hatojua umemwapiza, umemwombea. Mwana kuongoka we. Lakini mwana laana, mwana laana, mwana laana. Hata mai mfereji mai hatoki mfereji una laana. La haula wala quwwata illa billah. Kila kitu laana. Mwisho hufika kanena, mimi na mimi kama mwenye laana. Una laana kweli? Kila kitu wewe una laana, una laana, una laana. Kunguni wanalana, mbu wanalana, nzi wanalana. Nzi hawa wanalana. Haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hatari, nyumba ikiwa yatajwa tajwa laana, nyumba hiyo huwa ni hatari sana. Na haswa mzazi haitakiwi kumwapiza piza mtoto wake. Moja katika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni dawa ambayo la turaddu, dua hairejeshwi, ni dua ya mzazi kwa mtoto wake. Kadhalika maapizo, mzazi akikuombea utapata na akikuapiza yatakufika, hata kama uko kwenye haki. Angalia Jureij. Jureij ni katika Banu Israili na alikuwa mcha Mungu kweli, mcha Mungu, ibada 24/30. Siku moja alikuja yeye waswali, mama alikuja Jureji waswali, ana kibanda chake mwenyewe cha kufanya ibada. Jureji waswali, mama akamwita Jureji, Jureji. Jureji akawa yujiuliza, niendelee na swala au nimuitike mama? Maswala sasa, mamangu huyo anita na mimi huko niko wate malize swala. Akaendelea kuswali. Hii labda hii kabla ya Uislamu, ama sasa katika sisi sharia yetu, ukiwa swali ukasikia simu mpokea, unaendelea kuswali, simu sala hapo hapo ishavunjika. Katika swala ni kitu laini sana, swala ushinda kioo, maana kile kioo si ukikibeba utakuwa na tahadhari. Basi swala yani wewe ukifikiria huyo agongaye ndiye yule nimsubiria, niendelee au nimfungulie? Yenyewe ishafunguka. Ukiswali hutaki kufikiria mambo ya uendelee au siendelee, uendelea kutokea lolote.
Kuna neno ishakwisha swala. Sasa Jureji akawafikiria, kisha akaamua hata mimi niendelee na swala. Ule mama aliposikia hamjibu, akaona kwamba amemdharau, kwa nini asimjibu? Akamwapiza, akamwambia insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atakujalia usife mpaka uende ukaangalie sura za wanawake wachafu, malaya, yani usalitiwe na malaya. Mtu miskini haangalii hata watu wanaume, yeye ni ibada tu. Mamake akamwapiza, lakini kwa kwamba dua ya mama iko strong. Angalia, kuna jamaa wallahi, binadamu. Siku moja mwanadamu alimwambia nyoka, we nyoka mbaya sana we, yaani mtu hakukufanya lolote, huipitia wewe na ukamuuma ukamuulia mbali. Siyaona mimi ulimwenguni mtu adui kama wewe nyoka. Ule nyoka akamwambia ni kweli, lakini mimi siafika kumuuma nyoka mwendani wangu, lakini nyinyi binadamu huwa na nyinyi kwa nyinyi tu, mimi ngaki kuuma wewe, mimi na wewe nzitu tofauti. Sasa kuna watu huyu Jureji hata hashughulikiani nao, lakini wao huwakera. Ule ni msikitini tu, ule ni ibada tu. Sasa akifanya ibada hukukera nini wewe? Binadamu apenda kukereka. Ya wewe upita kila siku hapa jamaa, mbona ule kila siku upita hapa? Upita hapa wewe ukutukulia nini wewe? Basi tu binadamu hukereka. Ndio ule mmoja akampa wasia mwanawe, akamwambia mwanangu, tafadhali jaribu kuwa na tabia ya maji. Ha? Jaribu kuwa na tabia ya maji. Ule mtoto akashangaa, tabia ya maji mvipi? Akamwambia mwanangu, maji yakikaa mahala pamoja siku zote huharibika, na wewe ukijizoeasha mahala pamoja kila siku, mwishowe watu watakushikia au kila siku naye kuja hapa. Lakini maji yakiwa yatembea taba huwa mazuri. Angalia ile maji ya bwawa na maji ya mto, kwa utamu maji ya mto bora zaidi. Yale maji yazungukao yakenda huku yakarudi huku yakenda, ndio kaona ile system ya watu wakitengeza mahala yale maji wana kuzunguka zunguka, yatoke birika hili yaingie birika, ni yale yale, lakini ile rotation ile yafanya yale maji yasiharibike wala yasifanye taafun, kuvunda. Sasa huyu kuna watu wakaanza kijicho kumuonea kijicho huyu Jureji, wakaanza kumsaliti mwanamke, wakamwambia bwana, sikiliza wewe, nenda tafute mimba popote, kisha dai hii mimba alokupachika nani? Jureji. Kweli wewe watu usione sasa hivi watu utumwa, nenda kamtukane ule fulani mahala fulani, nenda kamvundie fulani heshima, wewe sema fulani imenifanya kadhaa. Haya yako kuanzia zamani. Hii ni sunnatullahi fi khalqi. Kuna Mungu watu wamewajalia wao kazi yao ngoja ya kutumwa kuharibia ya watu tu. Mwanamke akaenda akamzengea mtunga mbuzi, akammakinisha, akampachika mimba. Kisha akaya siku hiyo watu wamekaa usikiliza hutuba ya Jureji. Hutuba gani wewe? Huyu ndo alontia mimi mimba. Jamaa wakamvundia kibanda. Pumbavu wewe. Shekhe udai shekhe. Shekhe gani wewe? Uitilia wanawake za watu mimba? Hawa jamani, mimi sikumtia mimba wewe. Takusingizia tu mtu tokea tokako, kwani ana wazimu huyu? Haya, ule kijana, ule mwanamke akaketi. Jureji kawa ametoka kwenye mji, hakuketi tena watu wote, ati shekhe fanya shekhe shekhe shehena, na watu hawataki. Subhanallah. E binadamu, mie unkanena, umeona huyu hakuna wali kama huyu. Kivipi? Wataniuliza dalili kivipi? Lakini nena, umeona huyu hakuna mshenzi kama huyu. Au umenena kweli? Baya halitaki dalili. Hakuna uliza dalili katika baya. We hebu ingia leo kwenye Facebook msifu mtu, watu watakuuliza bwana unjuaje bwana wewe? Wewe humjui kamwe huyo. Lakini ingia sasa mtukane, una ushahidi gani? Hakuna kuulizao, umetambua vipi? Baya kila mmoja tayari kufanya nini? Kuliamini. Jureji alipozaa, ule mwanamke alipozaa, Jureji aliwaambia watu, jamanini, mi sikuzini bwana, umezini na ule mwanamke na kile kijana ufanana na wewe, leteni. Akaja mwanamke na mtoto radhii, mtoto bado yuwanyonya. Jureji alipokuja akamwambia ule mtoto, we mtoto, babako nani? Mi babangu ni ule mtunga mbuzi. Mtoto mdogo. Na hii hadithi sahihi, usione ni story nazitoa mimi, hadithi hata kwenye Riyadhu Salihin, usiwe na vitabu mitabu mikubwa. Riyadhu Salihin ni kitabu rahisi ukipata cha Imam Nawawi, ukienda utaiona. We mtoto, babako nani? Mi babangu ni mtunga mbuzi, uketi hapo nsenkane na kikoani, watu wakaona wasingizia wao. Yani ata specify mtunga mbuzi na yuko sehemu fulani. Manake zamani kazi ya utunga mbuzi kama leo ya clearance, kila mwani ndio kazi aipendayo. Mpaka Mtume akasema ma min nabiyin illa raa alghanam, hakuna mtume yote ila alitunga mbuzi. Ndio hata ule mmoja alisema kweli wewe uone wale mbuzi akiita uitaje mtume? Kaambia la. Sasa mbuzi wa Kiarabu mtume si Kiswahili, sasa hata mbuzi wa zamani. Akaitwa ule mtunga mbuzi, then ni kweli? Akasema ni kweli, mimi niliambiwa, nilipewa pesa nifanye na huu mwanamke kitendo. Na wewe mwanamke, ni kweli mimi niliambiwa na watu fulani. La haula wala quwwata illa billah, tumemvundia mtu kibanda, tutakujengea cha dhahabu. Akamwambia la, msinijengee cha chochote, nijengeeni kama kile, lakini hii ni dua ya mamangu. Siku moja mimi ndo akaelezea, nilikuwa kwenye swala, mamangu akaja akaniapiza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenijalia sikufa mpaka uso wangu umeonana na wanawake malaya. Unaona? Hata wewe uko kwenye haki, akikuampiza mama mzazi, dua itakufikia. Kwa hiyo tusiwe haraka sana wazazi, haswa wanawake wasiwe haraka kuwapiza apiza. Sasa ndio mwanamke asiwekewe laana, sababu mwanamke, wewe mwambie mwanamke mwana laana, wewe hauona hata kumwambia kitu. Hii ni ya kwanza. La pili, laana haina uzito kwa Mwenyezi Mungu kama ghadhab. Laana tardi min rahmatillah, lakini ghadhab ni zaidi, ni kubwa zaidi. Na ndio kaona katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, idha uti'tu, mimi nikituiwa, yani mtu akifanya taa, radhitu, mimi humridhia. Wa idha radhitu, yani wewe ukimtii Mwenyezi Mungu, Mungu hukuridhia, na Mwenyezi Mungu akikuridhia, baraktu, hukibarikia kile kitu nilokiridhia. Walaisa libarakati nihaya, baraka yangu haina mkomo, itaendelea tu. Ndio kaona kuna famili nyingine Mungu huwabarikia, huwabarikia wafanyalo wakabarikiwa. Kuna watu hata wakiuza mtanga huwa huambiwa, mtanga wa ule ni mzuri, hela mtanga pia ni mzuri. Basi Mungu ametaka kuwabarikia. Mtanga si ni mtanga, lakini ukaambiwa huu mtanga na huu mtanga wote tena watoka sehemu, bwana kanunua kwa fulani, ni Mungu ametaka kuwabarikia. Na ndio siku zote usiwe na hamu ya kupata sana, kuwa na hamu ukipatacho ubarikiwe. Ndio kaona Nabii Allah Isa alipojisifu alisema waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Baraka ni kitu muhimu sana, na watu wengi hivi sasa hawakipiganii. Kisha akatwambia Mwenyezi Mungu, wa idha usitu ghadhitu, mtu atakapokufanya maasi hunikasirisha mimi, ukasirika. Wa idha ghadhibtu la'antu, nikikasirika mimi hulani ule alonikasirisha. Wa la'nati tablughu sabi'u min alwalad, laana yangu nikimlani mtu basi huwa ni yeye na mwanawe na mwana mwanawe mpaka mtoto wa sabaa, ile laana huwa endelea tu. Sababu ni maasia. Haikiwa sababu wewe mwenyewe umemlani, ukaona watoto walifanyalo halimo, nena afadhali kama nilizaa yai nikachemsha nkala. Kosa lako wewe mwenyewe au kosa la wazazi. Kwa hiyo ghadhab ni kitu kibaya, na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mayahudi aliwaambia ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Maghdubi Wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum. Siku zote kawaida kile kitangulizwacho katika kukitajwa huwa ni muhimu zaidi kuliko kilikuwa baada yake. Ningekwambia bwana, nenda shika hizi senti, mumtafute Zedi umpe, kisha umpe na Umar. Usimtafute hata ukamwona Umar mwanzo usimpe, mwanzo mpe nani? Sababu nimemtaja kwanza, huwa ni muhimu zaidi ule wa kwanza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewalani mwanzo, amewakasirikia ndio akawalani. Fabau bighadabin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea Mayahudi alinena fabau bighadabin ala ghadabin, yani wao wakajisababishia kupata hasira juu ya hasira. Ghadhab ni hasira zaidi ya lana, lana huja chini ya hasira, maanake mwanzo huja zile hasira, baada ya hasira ndio zikasababisha ikatoka nini? Laana. Kwa hiyo mwanamke akaekewa ghadhabu, asaa ajue kwamba hey, hutojiapiza laana wewe, utajiapizia ghadhabu. Kwa hiyo mwanamke neno la tano atasema, na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu initeremkie mimi ikiwa mimi ni kweli nimezini au ikiwa hii mimba ni ya zinaa. Sasa hawa wenye wakisha kusema mume haya na mwanamke akisha kusema haya, sharia hakuna kupigwa mboko. Lakini kwanza huyu na huyu si mume tena na mke tena, tanajjazat alfurqa, automatically washakuwa separate. Na si separate duniani tu, hawawezi kuoana tena hawa maisha. Lao ikawa duniani hakuna mume ila huyu na mke ila huyu, huyu sasa hamfai maisha. Na si duniani tu, hata akhira hawa hawawezi kuonana, hawawezi kuoana. Ule unaelaniana na yeye hata akhira hamuwezi kuoana tena. Wajua akhira ni kupe faida moja, na hii mara nyingine sangine tuuliza ustadh, huambiwa mtu akhira huolewa. Sasa yani mimi nikifa sasa hivi na mke wangu akifa, si kufa ngoma draw? Bila shaka mimi na yeye tukiwa tumejaliwa kuingia peponi ni mke na mume. Maanake wake wingi hapa ulimwengu wa sasa wingi wakutaingia mmoja tu katika wawili, maanake hakuna yale mapenzi kwa ajili ya Mungu. Ati wewe wampenda sana mke wako, hutoka tupu, hutoka amejipamba, enda mahala haparuhusiwi. Sasa kweli mtaishi pamoja duniani, akhira huko? Wingi huishi duniani nyumba moja tu, lakini akhira kila mmoja atakuwa na nyumba yake. Sasa nyinyi watu wema, mwamcha Mungu, mumekufa pamoja, sawa. Akhira wewe na yeye ni mtu na mke wake, antum wazwajukum, kama alivyonena Mwenyezi Mungu, nyinyi na wake zenu. Sasa lakini la, mke ameolewa na mume akafa, akaja mume mwingine akamuoa akafa, akaja mwingine watatu akamuoa akafa. Na hapa nataka niwaambie wanawake, kuolewa ni kahamia si aibu, lakini kuwa na kimada mnahitaje, kuwa na boyfriend mmoja tu umri wako ni aibu kubwa. Hakuna aibu ya kuolewa, sababu kwanza nyinyi wanawake talaka si nyinyi wanaume, huwezi kumwambia bwana, sasa ukinioa usiniate, mmechoka kuata. Usichoke kuata, akuatae olewa tena. Sasa mwanamke ameolewa na waume zaidi 10. Sasa huko peponi ataolewa na nani? Atakhiarishwa ule mke bwana, katika wale 10. Mimi namtaka ule Izudin, alikuwa mume ule. Katika wale wanaume wote alonikuna ni yeye. Mkune mke wako sawa sawa, atakuchagua wewe huko. Lakini ukija kushindwa na mwenzako, yani kitabia, hapa nakusudia tabia. Unajua kuna wanaume hawezi kuishi na wake zao. Dogo la jambo sisi tuliona ni dogo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia tofauti ya mnafiki na mumin ni kwamba almumin yaakulu ahlahu bishahwatihi, yaakulu bishahwati ahlihi, almuminu yaakulu bishahwati ahlihi. Leo mimi na wewe tuliohudhuria darasani, futari utakwenda ukula, ni wewe uliochagua, ni wao wamekuchagulia? Ikiwa umewatia nafasi wao wenyewe wajichagulie, wewe ni mumin.
Kama hakupikwi ila utakacho wewe, jua kuna hatari. Akatwambia walmunafiqu yaakulu ahlahu bishahwatihi, mnafiki ni ule ambayo kwamba familia yake hula atakachokichagua yeye. Kesho sima sima, mume wangu, baba Ramadhani nishasema mimi he shasema ni Mungu, la yubaddalu alqawlu ladayya ni Mungu, au sio? Mwenyezi Mungu ndo anasema la yubaddalu alqawlu ladayya, hakubadilishwi. Na kuna waume ndani ya nyumba namna hiyo, shasema bwana, kesho mtapika hapa miogo tu. He jamaa, taratibu. Siko katika kusema chakula hichi chakula hichi kwamba ni ubaya, anatoa ni mfano. Na wewe kisia kwenu kuliko leo pasta tu na makoronya ndo hayo umevaa, sema makoronya. Mwanamke miskini atoka Amu, mwanamke wa Kiamu na makoronya wapi na wapi, wewe una lazima mwenyewe mazoea ya batata zindoro, wewe kumwandikiza kwa makoronya. Hapa Ramadhani sisi kwetu Mogadishu tumezoea makoronya. Sasa ni wewe ulozoea. Umefahamu? Hii ni chache la jambo. Mizani kujipima ni hapa. Usione waja msikitini ukashika na Qur'ani ukasoma shatosheka. Vipi watendi nyumbani kwako? Bwana mimi natoka futari, angaliani mtakacho, kile mtakachokifurahia ndio mimi nakifurahia. Naam, wewe ndio mume. Lakini nishamwambia mimi kuna mihogo yaja huko. La haula wala. Jamaa wamekuwa hawatamani magharibi. Kwa hiyo hawa wakishalaaniana hawawezi kuoana tena maisha. Sasa suala liko hapa tukimalizia. Huyu mtoto mume amemkataa, mke amemthibitisha. Si mke amesema ghadhabu ya Mungu initeremkie kama hii mimba si yake, na wewe mume umesema laana ya Mungu initeremkie kama yule mtoto ni wangu. Sasa wewe umemkataa mtoto si wako, na mke asema mtoto. Je, mtoto wa nani? Mtoto ni wa mke. Lakini hufai kumwambia mwanamke umezini, sababu ashajiapiza ghadhab. Hufai kumwambia mwanamke amefanya nini. Na kwa mume, yule mtoto si wake, mume hamrithi, yule baba hamrithi, haitwi babake. Sitamuita mume kwa sababu tukiita baba tutakuwa imekubali nasaba. Hamrithi wala mtoto hamrithi yule, hana baba, hana baba. Lakini kisharia huyu mtoto hufai kumuita mwana haramu, kwa sababu mamake amethibitisha ndoa, mbaba ameikataa nasaba, lakini wewe huwezi kumuita huyu ni mwana haramu. Hata alokuwa ni mwana haramu hufai kumuita mwana haramu. Kwanza hii mwana haramu ni Kiswahili, lakini Kiarabu ni ibnu zina, lakini hufai kumuita ibnu zina, na ni makosa sana. Sikia mtu akwambia maskini yule yajitiatia tu, unajua yule mwana haramu. Wewe ulikuweko mamake akizini, ulimuona? Jamanini, tutakwenda kula mboko wengi sisi, wengi tutakwenda kula mboko. Takiani ya kuambia watu ule wewe wajijua hakika. Wewe mshukuru mamako amefinika ile siri, ajua hakika kwamba wewe ni mwana halali, si ni mama tu. Baba miskini ni hilo la kubali tu, likija kumezaliwa wa kwanza wa pili, hema mtoto wangu huyu mashallah, tena akicheka huyu apata mimi huyu, umeujui kwa kisa kama ni cha mwisho nitoe. London kulikuwa kuna mtoto ataka kuoa. Kila siku akimpenda mwanamke wa university usoma, akimpenda mwanamke humletea babake. Ba, kionaje kile chuma? Nani yule? Ambaye yule fulani, mamake fulani wa kamala fulani. Ah, mwanangu usimuoe. Mimi niliwahi kumuoa mamake, sasa nandiza naye, nafikiri ule ni sister yako. Siku sawa, lakini usimwambie mamako. Haya. Siku ya pili yani baada ya muda akapendana na mwingine, yule wa kutoka Birmingham. Mamake wafanya kazi wapi? Ah, yule mamake tulifanya kazi pamoja na nilimuoa. La haula. Mbona namna hii? Mara tatu yule kutoka Southampton. Ah, baba umwambia au simuoe yule mamake nilikuwa naye rafiki naye na mimi na nikamuoa usimwambie mamako. Yule alikwenda tu akamwambia, ma, Bana, kuna amri kadhaa, mara kwanza kadhaa, mara pili kadhaa, mara yule mama akamwambia muowe umtakaye, si mwanzo yeye babako, muowe, sijui umenifahamu hapa, muowe umtakaye, mwanzo yeye awe babako, yes babako kamwe, yeye hajui kamwe kama wewe si mwanawe. Ona hatari. Sasa ni siri tu. Sasa wewe usiwe haraka haraka. Leo sikuwa na baba malele. Wewe wajuaje una uhakika? Shukuru Mwenyezi Mungu na mstiri mwenzako. Kwa hiyo kuna hatari ya kukubali mimba na kuna hatari ya kuikataa mimba ukijua. Sasa mimi nina wasiwasi, mamangu hunambia, mwanangu pale umetezewa gemu. Mimi mwenyewe nikiangalia niloteza gemu mimi mwenyewe mfanye nini? Dama yaribuka ila mala, jambo ambalo kwamba wewe uliona una shaka atana nalo, huna shaka usitiwe shaka. Mwambie mama la, muate kiwa amefanya makosa atakwenda kupambana. Jambo limekudhihirikia hufai kulinyamaza, jambo halikukudhihirikia hatukulazimiwa sisi wala tajassasu. Hakuna maisha mabaya kama kukaa kuchunguzana chunguzana. Mke wako una wasiwasi naye, mwambie kwa upe, mke wangu mimi halijanidhihirikia lolote, lakini moyo wangu ushakuwa na wasiwasi, na mimi sipendi kuketi na mtu na wasiwasi. Kwa wewe ukitaka kumwingilia huyu huyu, tumie vitu fulani au bahatishe tena, ukipambana na mwamba, ukipambana na tonga, ukipambana bahati nasibu, la mweleze kwa upe, bwana, mimi mpaka sasa sina ile confidence ambayo nilikuwa nayo na wewe. Kwa hiyo mimi naona afadhali tuepukane, tufikie mahala pabaya. Waona kwamba huna wasiwasi, akutia wasiwasi wewe, mwambie sawa, mmekusikia, atana na yeye. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.